Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la pili, kipindi cha Majilio, mwaka C wa Kanisa, ambapo leo pia tarehe 14 Desemba, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane wa Msalaba, padre na mwalimu wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 48 aya ya kwanza hadi ya 4 na aya 9 hadi ya 11, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 17 aya 10 hadi ya 13. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Walipokuwa wakishuka kutoka mlimani, wanafunzi wake wakamuuliza Yesu wakisema, kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote. Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtenda yote waliotaka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuaenda kuteswa kwao. Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohane Mbatizaji. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu wapendwa, nawaalika tutafakari pamoja sehemu ya maandiko matakatifu tuliotoka kuisikia hivi punde. Tuongozwe na wazo lisemalo, tumpokee mjumbe anayetumwa kwetu na Mungu. Somo la Injili la leo linaanza kwa kutuambia walipokuwa wanashuka kutoka mlimani. Ni vizuri kufahamu kwanza mazingira ya somo hili, walikuwa wanashuka kutoka mlima upi na kufanya nini. Na wengine huwa wanashindwa kutafsiri vizuri maandiko kwa sababu wanaanza na ile sehemu iliyo mbele yao pasipo kufahamu mazingira ya maandiko kabla ya kufikia mstari husika. Awali katika Injili ya Mathayo sura ya 17 aya ya kwanza hadi ya 8, tunaanza kwa kupewa masimulizi kuhusu kugeuka sura kwa Yesu mlimani Tabor, ambapo aliwachukua mitume wake watatu, Petro, Yohane na Yakobo. Wataalamu wengine wa maandiko husema kwamba hawa alienda kuwatambulisha kwao fadhila za kimungu, yaani imani, matumaini na mapendo. Imani kwa sababu Petro alikuwa anaandaliwa kuja kuwa kiongozi wa kwanza wa kanisa, hivyo alipaswa kutiwa imani kwamba ayavumilie yote yatakayojitokeza mbele yake, kwa sababu utukufu unaokuja kumjia ni mkubwa. Lakini matumaini kwa Yakobo, kwa sababu huyu ndiye aliyekuwa mtume wa kwanza kufa kifodini. Ulikuwa ni wakati wa Herode. Ukisoma kitabu cha Maisha ya Watakatifu tarehe 25 Julai, utakutana na masimulizi ya kifodini chake alichokufa kwa ajili ya kuikiri imani ya kweli na kumkubali Kristo kuwa ni mwana wa Mungu na mwokozi wa ulimwengu. Lakini kwa upande wa Yohane, yeye wanasema ni fadhila ya mapendo inatambulishwa kwake, kwa sababu yeye ndiye mtume pekee aliyeishi maisha yake mpaka kuzeeka pasipo kufa kifodini. Na katika maandiko yake na masimulizi mengi tunayoyapata, tunaambiwa kwamba yeye alikuwa daima akisisitiza kuhusu upendo. Hata wanamwambia hebu tuambie lolote katika uzee wake, anawaambia kuhusu upendo, ndugu pendaneni. Wanamwambia mbona tumechoka kusikia kuhusu habari yako ya upendo? Kasema hiyo ni amri ya Bwana, na mkiishi vizuri upendo, mmeishi vizuri mafundisho ya Kristo. Na ni mtume pekee ambaye alipendwa sana na Kristo, kwa sababu pia yeye hakuoa kama wengine ambavyo walikuwa wameshaoa. Lakini pia alipata upendeleo kuishi injili ya Kristo kwa kupendana na watu wote pasipo ubaguzi na kuishi upendo wa Mungu kwa ajili ya watu. Sasa wanaposhuka kutoka mlimani ndipo ambapo masimulizi ya leo yanaanza kutuambia, kwa sababu mlimani wamewaona Musa na Eliya, Musa akiwakilisha amri za Mungu yani Taurati, na Eliya akiwakilisha manabii wote. Wanamuuliza, lakini mbona mazingira yanatuonyesha kwamba wewe ndiwe sasa ni mwana wa Mungu, lakini kabla yako anapaswa aje kwanza Eliya? Sasa mbona Eliya bado hajaja? Ndipo Kristo anawaambia, ni kweli maandiko yanasema hivyo, na hiyo tunaiona katika kitabu cha Malaki sura ya 4 aya ya 4 hadi ya 6. Ni sehemu ya mwisho ya kitabu cha Malaki, ambao tuseme ni sehemu ya mwisho ya Agano la Kale katika Biblia Takatifu, ambapo inaandikwa kwamba ikumbuke torati ya Musa mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam amri na hukumu. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Kwa hiyo walichokuwa nakisema ni kweli. Sasa Kristo anawaambia Eliya ameshakuja, lakini walimtenda jinsi ambavyo walitaka. Ni kweli alikuja Eliya wakati ule katika kitabu cha Wafalme, naye alifanya miujiza mingi, lakini kama manabii wote naye aliteswa pia. Lakini Eliya wa sasa ambaye anakuja kabla ya Masiha ni Yohane Mbatizaji, ambaye naye alikufa kwa kukatwa kichwa katika kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Herode. Lakini ujumbe wake haukufanyiwa kazi. Yeye anapowaambia tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito, wao hawakutilia maanani maagizo hayo na walimtenda jinsi walivyotaka, hawakunyosha njia. Ndugu wapendwa, leo Kristo anatualika mimi na wewe pia. Kina Eliya mara nyingi tunakutana nao, pengine ni viongozi wa jumuiya wanapokuja na kutuambia mambo mbalimbali kwa ajili ya kujiweka karibu na Mungu. Mathalani ni kutoa zaka. Amri ya kanisa inasema saidia kanisa Katoliki kwa zaka. Mathalani ni ujenzi wa kanisa. Mathalani ni kutembelea wahitaji, ni wagonjwa, kufanya matendo mbalimbali kwa ajili ya kujitakatifuza nafsi zetu na kutimiza wajibu wetu. Lakini sisi tunawajibu vile ambavyo tunajisikia kuwajibu kwa sababu ya kiburi cha pesa ama kiburi cha uzima na kadhalika. Mwaliko tunaopewa na Kristo leo, tuifanyie kazi sauti ya mjumbe wake inayokuja kabla yeye hajaja. Ni kweli tutafanya kumbukumbu ya kuja kwake hivi karibuni tarehe 25 Desemba, lakini kabla hajaja, yeye anataka sisi kweli tutengeneze njia, mioyo yetu kweli tuisafishe, tuache kile kiburi chetu. Yeye anataka kusawazisha vilima vya kiburi katika mioyo yetu. Yeye anataka kusafisha mabonde ya dhambi na giza yaliyomo katika mioyo yetu. Yeye anataka kuondoa hasira, yeye anataka kuondoa chuki tulizo nazo na mengine mengi ambayo sisi tunafahamu ya kwamba tunaishi nayo. Ni unafiki tunaomfanyia Kristo ili tuonekane na wengine kwamba tuko safi, lakini kiukweli Mungu aijuae mioyo yetu hatuko safi. Tuutumie wakati huu kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Kristo, ili atakapokuja kweli atukute tumekuwa safi. Tuzisikilize sauti za wajumbe anaowaleta. Mathalani ni tunapoenda kusali katika jumuiya ndogo ndogo, mafundisho yanayotolewa na yeyote yule, haijalishi tumempita hela, tumempita elimu, tuyafanyie kazi, ama homilia tunazozipata katika misa takatifu na ibada mbalimbali tuzifanyie kazi. Lakini pia pengine hata ni watu tunakutana nao mtaani, ni kwenye daladala, ni masokoni, kwenye shughuli zetu za kawaida, tufanyie kazi ujumbe mwema wanaotupa. Ni kwa ajili ya kutuandaa sisi kukutana na Kristo. Sio tu tunakutana naye katika maisha hapa duniani, lakini pengine dada mauti atakuja karibuni. Hivyo tufanye maandalizi mazuri sasa, ili atakapokuja Kristo kutualika tukashiriki pamoja naye utukufu ule, atukute walao tuna mastahili kidogo, kama sio ya kwenda mbinguni, basi ya kupitia toharani kwa muda mfupi. Lakini ndugu wapendwa, kama ambavyo nilitangulia kusema awali ya kwamba leo tarehe 14 Desemba Mama Kanisa Mtakatifu anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane wa Msalaba, padre na mwalimu wa kanisa. Historia inatuambia Mtakatifu Yohane wa Msalaba alizaliwa Fontiveri, iko Hispania, yapata mwaka 1542. Mama yake alimfunza tangu utoto wake kumpenda Bikira Maria. Alipopata umri wa miaka 20 akaingia shirika la Wakarmeli. Tangu mwanzo alijitesa vikali. Chumba chake kilikuwa kama kaburi na alivaa kiunoni mnyororo uliotiwa misumari yenye kuchoma. Alijishughulisha sana pamoja na Mtakatifu Teresa wa Avila, huyu ni tarehe 15 Oktoba, kujaribu kuwarudisha Wakarmeli katika kanuni zao za zamani, kazi ambayo ilimtoa jasho na kumtia katika majaribu mengi. Kwa sababu hiyo alichukiwa hata wote wawili, yaani Mtakatifu Teresa wa Avila na Mtakatifu Yohane wa Msalaba, walitiwa katika misukosuko, na baadaye Mtakatifu Yohane wa Msalaba alitiwa gerezani kama mtoro na mkanadini. Lakini Mungu hakumwacha mtumwa wake, alimtoa nje ya gereza kwa miujiza. Baada ya kutoka tu gerezani, akaanza mara nyingine tena kazi yake ya kuwarudisha Wakarmeli katika sheria zao za hapo mwanzo kabisa, na akafaulu. Kwa nini anawarudisha? Kwa sababu kimsingi baada ya mwanzilishi wa jumuiya yoyote ile kuweka misingi imara, huwa wanakuja baadaye watu ambao wanasema hapana, tunaweza tukalegeza jambo fulani. Mathalani, sio lazima tuwe tunaenda kusali Jumamosi asubuhi, tunaweza tukaamua tuwe tunasali jioni, lakini kimsingi baadaye hawataweza kusali hata hapo jioni. Kwa hiyo anapokuja mtu kama huyu Yohane wa Msalaba, yeye anakuja na kusema turudi katika misingi, haijalishi ni migumu, Ila hiyo ndiyo itakayotuokoa na kutufanya tubaki na msimamo na kufanikiwa katika lengo la utakatifu kama ambavyo sisi tunatamani. Masimulizi yanaendelea kutuambia kwamba siku moja alipokuwa akisali mbele ya msalaba, alisikia sauti ikisema, unataka tuzo gani kwa kazi ulizofanya na kwa mateso uliyovumilia? Yeye alijibu, tuzo ninaloomba ndilo kuteswa na kudharauliwa kwa ajili yako. Na ukweli Mungu alimwacha atendewe alivyoomba, kwani baadaye aliondolewa katika usimamizi wa shirika lake la watawa. Aliandika vitabu vyenye mafundisho ya kiroho. Baadaye alipata vidonda vitano miguuni, ilibidi ule mguu ukatwe. Matabibu alipokuwa akisitasita, Yohane aliwaambia, msiogope, ukateni tu, ni tayari kufuata utashi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya kupokea sakramenti za wagonjwa, alikufa mwenye kicheko cha furaha usoni pake huko Ubeda. Hii ni mkoani Andalusia, ambapo pia ni nchi ya Hispania. Huo ulikuwa ni mwaka 1591. Alitajwa mtakatifu mwaka 1726 na alitajwa mwalimu wa kanisa mwaka 1926. Tunajifunza nini katika historia hii ya Mtakatifu Yohane wa Msalaba? Mambo matatu. La kwanza, katika utoto wake mama yake alimfunza kumpenda Bikira Maria. Sisi pengine tumefunzwa na walezi wetu au na wazazi wetu mambo mazuri, lakini wakati wa kukua tunaamua kupotezea. Pengine tumeambiwa pia tumpende Bikira Maria kwa kusali rozari na kuwa na ibada kwa Bikira Maria Jumamosi za kwanza za mwezi, na kila Jumamosi kufanya ibada maalumu kwa Bikira Maria na kujitoa kwa ajili ya Bikira Maria. Lakini wengine wanasubiri kusali rozari Oktoba peke yake au kidogo mwezi wa 5, au hata hiyo Salamu Maria moja mtu anaona kwa siku ni kipengele. Itukumbushe ya kwamba ni vema desturi nzuri tulizofunzwa na walezi na wazazi wetu tuzidumishe, ni kwa faida yetu na faida ya wokovu wa wengine pia. Jambo la pili, Mtakatifu Yohani wa Msalaba alifanya kazi kwa ukaribu na Mtakatifu Teresa wa Avila. Ndugu zangu, sisi mara nyingine Mungu anatukutanisha na watu katika mazingira ya tofauti na ya ajabu, na wale Mungu anakuwa anakusudia tushirikiane nao katika kufanya mambo mazuri na kwa ajili ya utukufu wake. Wengine pia katika maisha yenu ya mito, labda ni maisha ya ndoa, mnakumbuka wapi mlikutana. Wengine walikutana katika misiba, wengine wamekutana vyuoni, wengine wamekutana makazini, lakini wengine pia wamekutana katika klabu na kadhalika. Haijalishi mmekutana wapi, lakini lengo zuri ambalo mnaweza mkalifanya ili kumtukuza Mungu katika maisha yenu ndicho kilicho cha muhimu. Itutie hamasa kwamba hata sisi tunapofanya kazi nzuri, Mungu atatuletea watu ambao tutasaidiana nao kufanya kazi zake na kutimiza makusudi yetu katika maisha haya. Daima Mungu hatuachi peke yetu, ndio maana anasema niko pamoja nanyi hata mwisho wa dahari, katika Injili ya Mathayo ile sura 28 mstari wa mwisho. Lakini wengine pia ambao Mungu anawakutanisha nao katika safari ya maisha na katika kazi, wanawatumia vibaya na wanajikuta wote wanapotea roho zao. Badala ya kumtii Mungu wanafanya kuibia ni kampuni, kuibia serikali, ama kuharibiana kabisa usafi wao wa moyo. Tuige mifano mizuri Mungu anaotukutanisha nao, tupige nao hatua nzuri. Usitamani wewe mtakatifu wakati mwingine unatamani apotee. Kizuri unachokitamani kwako, kitamani pia kwa mwingine na umsaidie pia akipate. Pelekaneni hija, pelekaneni kanisani, kumbushaneni kusali. Ndio utakatifu unavyopatikana hivyo. Sio kwa mambo makubwa kama anavyosema Mtakatifu Teresa wa Kalkuta, ila ni katika kufanya mambo madogo kwa moyo mkubwa. Na la mwisho ambalo mimi napenda tujifunze, hasa tunapoelekea mwisho huu wa mwaka, lakini libaki katika akili zetu daima. Tunaambiwa baada ya kupokea sakramenti za wagonjwa alikufa mwenye kicheko na furaha usoni. Ndugu wapendwa, hatujui sisi tutakufaje, lakini ni dhahiri kwamba siku moja sisi tutakufa. Je, tutakufa wenye furaha? Tutafurahia, Wafransiskani wanamuita dada mauti. Tutamfurahia dada mauti atakapokuja kuzichukua roho zetu kuzipeleka katika kiti cha hukumu, ama tutakuwa wenye huzuni na majonzi? Uamuzi ni wetu na wakati ni sasa. Tukiamua kuishi maisha yanayompendeza Mungu na kuishi upendo na kutimiza wajibu wetu katika familia na popote pale. Tunapopaswa kuongea tuongee, tunapopaswa kukemea tukemee, tunapopaswa kunyamaza kimya tunyamaze, tunapopaswa kuonyesha upendo tuonyeshe upendo. Tukitimiza wajibu wetu vizuri, kifo kitakapokuja tutakufa wenye furaha na kicheko, kwa sababu tumetimiza vema kazi tuliyoandikiwa na Mungu tutimize katika maisha haya mafupi ya miaka michache ya duniani ili tupate mamiaka mengi huko mbinguni. Mimi nawalika tutafakari na tuanze sasa, hatujachelewa, wakati ni sasa. Mtakatifu mwingine pia ambaye alifariki akiwa anacheka ni Mtakatifu Dominiki Savio. Huyu alikuwa ni mtoto katika oratori za Mtakatifu Don Bosco. Yeye alikuwa na kauli mbiu yake moja, heri kufa kuliko kutenda dhambi, na ndio iliyomuongoza. Amefariki akiwa anafurahi na kicheko. Mtakatifu Don Bosco baadaye anakuja kumuuliza, baada ya Mtakatifu Dominiki Savio kumtokea katika ndoto, anaambia kwa nini ulifariki ukiwa unacheka? Yeye anasema nilimwona Mama Maria anakuja kuipokea roho yangu kuipeleka mbinguni. Furaha iliyoje! Hivyo ndugu wapendwa, wakati bado tunao, tumpokee mjumbe wa Mungu anayekuja kutukumbusha lolote lililo jema sasa. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Festus Maiga, frateri wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele